Watu ama watumishi ka madaraja, labda tungetaka kufahamu umefikia wapi na ni watu wa kada gani ambao wamepandishwa madaraja.
Vyeo.
Yeah.
Ya, lazima tukiri kwamba kwa muda mrefu watumishi wengi wamekuwa wakisononeka kwa sababu lazima tukiri kwamba kwa muda mrefu watumishi hawakuwa wamepandishwa madaraja na hatukuwaangalia kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani mwezi wa tatu tulifanya ushawishi mkubwa kama wizara kumwomba Mheshimiwa Rais kuona uwezekano wa kuwasikiliza watumishi na kuwasaidia. Na ikumbukwe mwezi wa tatu tayari vikao vya bunge vya bajeti vinakuwa tayari vimekwisha anza. Maana yake ni kwamba kwa bajeti ile isingeliwezekana.
Sawa.
Labda kwa bajeti hii ambayo ndio bajeti ya kwanza tunayoiandaa ya Mheshimiwa Rais itakayosomwa hapo mwakani. Tunaiandaa kuanzia sasa, na hata bajeti ya mwaka huu iliandaliwa mwaka jana na katika vikao ambavyo viliendelea mpaka mwezi wa tatu.
Sawa. Ndio.
Kwa tulifanya ushawishi mkubwa, mimi kama waziri mwenye dhamana na Mheshimiwa Rais kwa sababu nilizunguka nikajionea hali halisi ya watumishi wa umma, maisha yao na masononeko ambayo yalikuwa yakiendelea miongoni mwa watumishi wa umma, kukosekana kwa umoja, kukosekana kwa uzalendo, vitendo vya rushwa na mambo mengine kadhaa. Lakini hayo yote yalichangiwa kwa sababu kwa muda mrefu hatukuwa tumewaangalia watumishi wa umma. Kwa hiyo tulifanya ushawishi kwa Mheshimiwa Rais, naye kwa namna ambavyo anawajali watumishi alielewa kwa kweli hali za watumishi, na ndio maana akaridhia tupandishe madaraja ya watumishi takriban 96,000. Unapopandisha madaraja maana yake ni kwamba mtumishi yule anapanda na mshahara mwingine.
Anapanda mshahara.
Kwa hiyo baada ya kupandisha watumishi 96,000 tukaona kwamba maombi ni mengi na vilio ni vingi na watumishi ni wengi ambao wana uhitaji wa kupandishwa madaraja.
Wengi.
Kwa hiyo tukawatangazia maafisa utumishi kote nchini na waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanaandaa taarifa za watumishi husika watuletee, alafu tutaangalia na tutarudi kwa Mheshimiwa Rais kumuomba tena kwa kuwa yeye ana upendo na watumishi wa umma hapa nchini. Kwa hiyo baadaye tukagundua kwamba tumepata watumishi takriban 180,000 ambao walikuwa tayari wenye uhitaji wa
Ambao wana uhitaji wa kupandishwa.
Na
kupandishwa
Okay.
wanastahili.
madaraja na wanaostahili kupandishwa madaraja na ambao wamekaa muda mrefu.
Wanastahili.
Wapo waliokaa miaka 6, wapo waliokaa miaka 7 bila kupandishwa mshahara, kupandishwa madaraja. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa ya ushawishi kama wizara, na lazima tukiri na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Yeye aliliona hilo na akaona kabisa kwamba watumishi wa umma wengi walikuwa wamekata tamaa, wengi walikuwa na masononeko, na ndipo akaridhia sasa kufanya nyongeza kutoka 96,000 ile ambayo alituahidi mwanzoni mpaka kufikia 180,000. Tunapofanya kupandisha madaraja maanake tunaongeza wage bill. Nadhani hilo unalielewa vizuri.
Ndio.
Na Mheshimiwa Rais alitupa maagizo kabisa kwamba hataki kusikia malimbikizo. Yule anayepandishwa mshahara leo, anayepandishwa daraja leo, tuhakikishe kwamba mshahara wake unabadilika kutokana na daraja lililopanda. Na ndicho tulichofanya kama wizara. Wale ambao hawakufanikiwa taarifa zao zilichelewa kwa mwezi wa 7, manake walipata mshahara mpya kwa mwezi wa 8. Kwa hiyo takriban watumishi 180,000 walipandishwa madaraja. Lakini lazima tukiri kwamba zoezi hili tulilifanya usiku na mchana. Na mimi pale kwangu utumishi niliwazuia wakurugenzi kutoka. Walikuwa wanafanya kazi hii asubuhi, mchana, jioni na usiku ili kuhakikisha taarifa zimeingia, kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo sana ambao tulikuwa tumeupata. Lakini pia tukagundua kwamba zoezi hili lilikuwa na mikwaruzo na mikwamo kwenye baadhi ya waajiri. Waajiri wengi walishindwa kutuletea baadhi ya taarifa. Wapo ambao walizuia baadhi ya taarifa za watumishi
Waajiri ambao ni kama kina nani, mheshimiwa?
waajiri taasisi na wakala mbalimbali ambazo ndio tunawaita waajiri.
Katika taasisi mbalimbali. Okay.
Wapo ambao walishindwa kutuletea kwa sababu mbalimbali. Wapo ambao walikuwa na roho mbaya, hawakupenda baadhi ya watumishi wapande madaraja, kwa sababu mtumishi akipanda daraja anapanda na mshahara mpya.
Wapande.
Anapanda na mshahara.
Anapanda na mshahara mpya manake ana uwezo kutumia mshahara wake akaenda kuukopea. Lakini pia hata anapanda na mshahara mpya inamletea faraja ya utendaji wa kazi na kuongeza hali ya utendaji wa kazi.
Yes.
Kwa hiyo baadhi ya waajiri na baadhi ya maafisa utumishi walishindwa kutuletea baadhi ya taarifa ambao sisi kama wizara nimekwisha muagiza katibu mkuu utumishi kuhakikisha wanaendelea kufanya mapitio ili tuweze kujua zile taasisi ambazo hazikufanya vizuri.
Ubinadamu kazi.
Na hivi karibuni Tunaandaa kikao maalum ya kukutana na maafisa utumishi kote nchini ili wale ambao hawakufanya vizuri nitawaondoa kwenye nafasi zao, ili tupeleke watu ambao watakuwa ni wazalendo, watakaokuwa tayari kusikiliza kero za watumishi katika maeneo yetu. Kwa hiyo tumeshakwisha kubaliana na mchakato wa kuandaa kikao kwa ajili ya kukutana na maafisa utumishi nchi nzima tunauandaa. Pengine tukishindwa kufanya mwezi huu Disemba, tutaufanya mwezi Januari mapema, ili niweze kupata taarifa sahihi za baadhi ya maafisa utumishi ambao hawakuweza kwenda na agizo la Mheshimiwa Rais la kuwapandisha madaraja watumishi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea na zoezi na sasa hivi kwa sababu kama mnafahamu tuna watumishi wengi katika maeneo ambapo tumeona kabisa kwamba kuna watumishi hawakupanda madaraja, tumeendelea kumuomba Mheshimiwa Rais atuongezee nafasi, na yeye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kutuongeza nafasi za ziada 96,000.
Zoezi bado linaendelea.
Okay.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwataka waajiri, kuwataka watendaji wa kila wizara, kuwataka maafisa utumishi kote nchini sasa wapitie upya michakato ili wale watumishi wenye sifa ambao hawakufanikiwa katika mchakato huu wa kwanza taarifa zao zije haraka, ili kwa nafasi ambazo Mheshimiwa Rais ametuongeza waweze kuingia katika miongoni mwa watumishi ambao wanapaswa kupanda madaraja.
Sasa.
Okay, asante sana. Kwa ufupi sana, kwa sekunde kadhaa tu, ni watumishi wa au ambao zaidi ya 90,000 ambao wamepandishwa madaraja ni katika sekta ipi hasa?
Watumishi waliopandishwa madaraja ni watumishi 180,000.
Okay.
90,000 kwa hatua ya kwanza, baadaye tukaomba hatua ya pili, tukapata nyongeza jumla watumishi 180,000 ambao wanajumlisha kada zote kuanzia kwenye kada ya ulinzi, wasaidizi wa ofisi, makarani, wahasibu, sijui maafisa mbalimbali kwenye level mbalimbali.
Kwa ni
Kwa hiyo ni overall
Mhm.
maeneo yote ya umma.
maeneo yote nchini.
Maeneo yote ya utumishi wa umma.
Kila mtumishi wa umma mwenye sifa alipandishwa daraja. Wale ambao hawakufanikiwa kupandishwa madaraja ni kwa sababu tumekuwa na misingi na mizizi ya baadhi ya watendaji,
Okay.
Figisu.
hasa waajiri, hasa maafisa utumishi kujiona miungu watu katika ofisi zao.
That's
Hili ndio tatizo kubwa ambalo ni kansa ambayo tunayo kama taifa, ambayo ni lazima twende tukaitibu wakati wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima tuitibu.
Tuitibu.
Lazima tuitibu. Na tutaitibu kwa kuwashughulikia wale ambao watashindwa kwenda na kasi hii.
Mhm.
Kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuleta faraja kwa watumishi wa umma ili waweze kuchapa kazi.
Mhm.
Kufanya kazi.
Msingi wa taifa lolote ni watumishi wa umma. Kama utumishi tukiyumba, ina maana wizara zote zimeyumba. Kwa sisi kama wizara ambayo inasimamia utumishi wa umma, tutajikita katika misingi ya kuhakikisha tunalinda na kutetea stahiki na stahili za watumishi wa umma nchini.
Okay, mimi mara nyingi nimekuwa nikisikia kuhusiana na wito wa viongozi wa watumishi wa umma kwa ajili ya kuweza kupeleka labda kama taarifa ya mali zao, vitu wanavyovimiliki, na ukipitia ile fomu unakuta kuna vitu vingi mule ndani, unakuta mpaka mali ambayo anamiliki mtoto au umeweka jina la mke au mume, zote zinawekwa. Lakini labda kwa namna moja au nyingine hakuja kuwa na uwazi wa kuweza kupata taarifa hivyo hivyo labda kwa umma, kwa viongozi ambao labda kutokana na ile taarifa alivyopeleka imekinzana na nini labda mlichokuwa nacho, au ukweli ambao sisi wananchi tunamuona kiongozi wetu ana kitu ABC nashindwa kufikisha kwa secretariat ya maadili. Ili mnawezaje mkalizungumzia hili ili tuwe na nafasi sisi kupeleka kwamba tunaona kiongozi wetu huyu hayuko sawa, lakini pia kupata taarifa ya nini mkishafanya ile evaluation, sasa bwana huyu hafai kutokana na hivi vitu.
Kama ambavyo umelizungumza, wizara yetu ni wizara kubwa ambayo ndio msingi wa maadili ya viongozi wote wa umma. Ikumbukwe kwamba matamko ya maadili si matamko ya leo, ni matamko ya siku nyingi ambayo yanaendana sambamba na Azimio la Arusha. Ukikumbukwa msingi wa Azimio la Arusha lilikuwa ni kuhakikisha kwamba masuala ya rushwa, uonevu na ukandamizwaji wa haki na utu Mwalimu aliyasimamia katika misingi hiyo. Kwa hiyo chombo chetu cha maadili ambacho kipo chini ya ofisi ya Rais kinafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya upekuzi na ukaguzi wa mali ambazo zimewasilishwa katika fomu za maadili. Lakini hatuishii tu katika kujaza fomu na kutuletea, tunakwenda moja kwa moja katika kukagua zile mali ambazo zimewasilishwa. Lakini hatuishii hapo.
Tunakwenda moja kwa moja kupokea baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa za siri za watoa taarifa ambazo tumekuwa tukizipata na tunazifanyia kazi. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda vizuri sana, na ndio maana mkifuatilia kwenye taarifa hata za kwenye ripoti mbalimbali za kimataifa mmeweza kuona Tanzania tunakwenda vizuri sana hasa kwenye eneo hili kwa sababu ya udhibiti ambao tumeufanya, ambao msingi wake kwa kweli ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia Azimio la Arusha na maazimio mengine mengi ambayo aliwahi kuyatoa. Kwa hiyo chombo chetu cha maadili kitaendelea kufanya uchunguzi na upekuzi, na mimi nitoe fursa nichukue nafasi hii kuwataka Watanzania pale ambapo wana taarifa wanaamini wanahitaji kutuletea kupitia tovuti yetu, lakini kupitia namba kadhaa ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa mfano yule mwenye taarifa anaweza akatuletea kupitia namba yetu ya siri ambayo tumekuwa tukitoa, si namba ya siri, namba ya wazi, nyota 133 00 hash.
Taarifa.
Ukituletea unaweza kutuandikia, sisi tukafuatilia taarifa zile.
Mm. Namba sio ya siri, lakini taarifa anayoileta anatakiwa yeye.
Taarifa ni asiri na kwa kupitia namba hii tunamlinda mtoa taarifa.
Sawa kabisa.
Nyota 133 nyota 00 hash.
Bas.
Ukiweza kutuletea taarifa tunaifuatilia, iwe ni taarifa ya rushwa, iwe ni taarifa ya kimaadili. Ofisi yangu iko wazi kuhakikisha kwamba tunafuatilia taarifa zote za kina, hasa hizi za rushwa, za uonevu. Ndio msingi, tunataka turejeshe ule msingi ambao Mwalimu alituachia.
Okay.
Safi kabisa.
Nina swali moja hapa kutoka kwa mdau ambaye anaitwa Shimimana Ntuyabaliwe kutoka Dr. Reginald Mengi Foundation. Anasema kama serikali mna mkakati gani kuhusu sera ya nafasi ya 2% ya kwa watu wenye ulemavu kupata ajira serikalini?
Sisi kama serikali tunaangalia vigezo, lakini pia tunatoa nafasi pia kwa Watanzania wale ambao tunaamini kabisa kwamba wana ulemavu wa aina moja au nyingine. Tumekuwa tukitoa nafasi hizo. Hata ajira kadhaa ambazo tumeendelea kuzitangaza tunaliangalia sana hilo. Na ndio maana tukiangalia kwenye wizara kadhaa viongozi wengi ambao wanaziongoza wizara hizo ni miongoni, baadhi yao ni wale viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wana mapungufu kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hili tumekuwa tukilizingatia na tumekuwa tukienda nalo nyakati zote kwamba tunapotangaza ajira tunazingatia sana hasa eneo hili la ulemavu na kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapewa fursa za ajira.
Wanapata haki.
Na hatukuishia hapo tu kama serikali, tunakwenda moja kwa moja pia hata katika utoaji wa mikopo. Tunaangalia sana watu wenye ulemavu hasa kwenye zile 10%. Zipo 4%, 4%, 2% ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hili kama serikali ya awamu ya sita tumekuwa tukijikita katika kuliangalia na kulifanyia kazi sana kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu.
Ulemavu. Okay.